Usimamizi wa mapato usioridhisha na ukusanyaji wa mapato kutofikia lengo. Hamjawahi kufika 100% kwa ripoti ambayo nayo mimi mezani. Kwa tunayo kazi ya kwenda kufanya. Na kama walivyosema hapa, mmeletewa DC mzuri, mna rasi mzuri. Na sasa mmeongezewa RC mzuri. Mnashindwaje kufika 100? Mbona halmashauri zingine nchini zinafika 100? Wao wana kitu gani cha ziada? Kwa ni lazima aim yetu sasa, amekuja hapa Joketi, yuko na Pili Mnyema, yuko na wale madedi wale wawili. Twendeni to aim kila mwaka sasa, kuanzia sasa sisi ni 100%, 100% kila mwaka. Kamati zangu za fedha simpo hapa. Tutashindwa kweli wazee? Hatuwezi kushindwa bwana. Usijione wewe babu kubwa kwa sababu wewe mkuu wa mkoa au wewe rasi au wewe DC au wewe sijui cheo gani. Kila mmoja anamtegemea mwenzake, tunategemeana sisi. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo no matter how you think the small the person is, kila mmoja ana umuhimu wake na nafasi yake, na mheshimu na mpe hadhi yake, kwa sababu you never know umuhimu wake. Mimi nataka kuiona 100% hapa hivi, na mipango hii ambayo DC anakuja nayo, mtashindwa kufika 100 kweli? Ana sijui dry port nini tena umeniambia, ukiondoa bandari kavu na kitu gani? Haya, anataka kufanya hapa iwe ni logistic hub. Sijui tumeelewana. Sasa tutashindwa vipi kufika 100? Mimi kazi yangu itakuwa kutafuta fursa na zimimina hapa. Kwa hiyo mimi na DC tunachukua commitment hiyo. Kila fursa itakapokuja kama midfielder vile mpirani. Alafu kazi yenu nyinyi kustrike. Sasa tena tumewatafunia kumeza, mtashindwa? Haiwezekani bana. Niwatake viongozi tuwe na kauli nzuri kwa watu wetu wa chini. Na watu wa chini hivyo hivyo tuwe na kauli nzuri kwa viongozi wetu. Kauli nzuri inafuta magomvi, machuki, visasi. Si kwa sababu unasema na watu uzuri. Tafadhalini sana.
Tunakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi wasaidizi wako wa karibu hatutakuangusha katika kuhakikisha morali ya watumishi katika mkoa wa Tanga inarejea ili tuweze kutekeleza majukumu yetu na mwisho wa siku tuweze kuwatendea haki Wanatanga kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatarajia, na kimsingi ndio ametuleta kuhakikisha kwamba tunajibu ama tunatafuta suluhu ya changamoto mbalimbali za wananchi wa Tanga. Watumishi wenzangu, tuitumie fursa hiyo ya kujisahihisha kwenye yale mapungufu yetu. Tunapopata mabadiliko ya viongozi ni sehemu ya kubadilisha pale tunapoona hatufanyi vizuri, tukafanya vizuri, mwisho wa siku tuwatie nguvu viongozi wetu. Tutumie fursa hii kujitafakari, wapi tulikuwa tunakosea, wapi tulikuwa tunakwenda vibaya, turekebishe ili tuweze kusonga mbele. Hatuna sababu nyingine tena, hatuna utetezi mwingine tena. Tumepata viongozi walezi, tuwatumie vizuri, tutimize wajibu wetu, na mwisho wa siku wilaya yetu ya Korogwe iwe wilaya bora kuliko wilaya zingine za mkoa wa Tanga. Na uzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wilaya ya Korogwe ndio senta ya mkoa wa Tanga.
Nasema Tanga ni lango kuu la Afrika Mashariki, lakini unasema Tanga ni raha, kwamba tufanye kazi kuto kuwazia stress, yani tufanye kazi kwa raha. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikaa kikao cha ndani, tumepokea maelekezo yako, tumewekana sawa, tumekuja hapa kuongea na watumishi. Mimi niseme tu nakushukuru sana kwa kufika Korogwe. Nakushukuru sana. Mimi kikubwa ni kuahidi wewe, niendelee kumwahidi Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, nitajitahidi kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia Taswira ya Korogwe itakuwa ni taswira tofauti mno kulinganisha na huko nyuma. Tunaenda kutengeneza mshikamano, umoja, upendo, maelewano utakaotuvusha. Na tumekwisha anza. Ndio maana